Wenye urefu wa mita 6,000. Tunaanzia hapa ambayo ilikuwa ni mfereji wa kienyeji, ambapo kati ya mita hizo ni mita 50 tu zilizokuwa zimesakafiwa kwa mawe kuanzia kwenye banio. Eneo la banio ni hapa mahali tulipo, ambapo unahudumia wakulima 300. Licha ya uwepo wa mfereji huo, maji hayafiki katika mashamba ya wakulima kutokana na mifereji ya kienyeji iliyosakafiwa kupoteza maji mengi ya umwagiliaji. Kufuatia changamoto ya wakulima kukosa maji ya umwagiliaji, Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu hii ya Mwamkulu ili kuongeza tija katika kilimo na kuongeza kipato cha wakulima kwa kuongeza uzalishaji kutoka gunia 10 kwa ekari moja hadi kufikia wastani wa gunia 40 kwa ekari moja. Kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 1200 sawa na ekari 3000 hadi hekta 3500 sawa na ekari 8750 na kuongeza idadi ya wanufaika kutoka wakulima 300 hadi wakulima zaidi ya 1200 mradi huu utakapokamilika.
Shawahi kufika kwenye huu mradi na tulikuta kweli changamoto ambayo ilikuwa inamkwamisha mkandarasi ni pamoja na mvua, lakini na mwanzo kulikuwa na masuala ya vibali vya ujenzi vile nafikiri. Lakini mvua kwa kweli imemchelewesha sana, kwa sababu tulivyokuja mara ya kwanza alikuwa na spidi, na hata eneo la site kule tulifanya mabadiliko pia sehemu ya kujenga maghala, kwa hiyo akawa na spidi, lakini alikwamishwa na mvua ambayo ilianza toka mwaka jana.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba yenu kwa kuamua kutupatia fedha hapa Mwamkulu bilioni 31 kwa ajili ya mradi huu wa umwagiliaji. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Elekezo la kwanza ni kwa msimamizi wa mradi ambaye ni wewe mwenyewe injinia kutoka Wizara ya Kilimo, Kurugenzi ya Umwagiliaji, kuhakikisha unasimamia kikamilifu na kwa standard zinazotakiwa. Mradi huu ukamilike kwa ubora uliotarajiwa kwenye dokumenti za serikali na pia ukamilike kwa mujibu wa tarehe za mkataba. Pamoja na kwamba mwaka huu tulikuwa na mvua nyingi, mmezieleza kama changamoto, lakini bado wananchi wanahitaji kuona huu mradi kuwa umekamilika na waanze kupata manufaa ya mradi huu. Kama tunavyofahamu kwenye uongezaji wa tija, kwamba sasa hivi wananchi wanapata kati ya gunia 10 mpaka 15 kwa ekari moja, lakini itafika gunia takriban 40 kwa ekari moja. Hayo ni mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi ambayo wananchi wa Mwamkulu watayapata kupitia mradi huu wa umwagiliaji wa Mwamkulu. Kwa hiyo huu mradi lazima ukamilike katika muda uliowekwa, simamieni kikamilifu, lakini pia mkandarasi aongeze idadi ya watendakazi kwa maana ya wafanyakazi kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana ya kwamba kazi zote ziende kwa pamoja, yaani huku ghala likiwa linajengwa, huko kempu inajengwa na huko mifereji inaendelea, miundombinu yote inapaswa kujengwa iende kwa pamoja. Ikifanyika namna hiyo, ule muda uliobaki ambao ni mwaka mmoja na mwezi mmoja utatosheleza kabisa huu mradi kukamilika na kuanza kutumika. Vinginevyo kama mtakuwa mnakwenda ajenge ghala amalize, ahamie kwenye sehemu ya kuishi amalize, ahamie kwenye mifereji amalize, itatokea mahali kuomba extension of time. Na kwenye miradi kama hii ya tija kwenye kilimo, chakula, si mnajua tunakula kila siku, tumbo halina break, kila siku linataka kula. Kwa hiyo ni lazima mradi huu ukamilike, chakula kilimwe, tuendelee kula.
Tunakoelekea kiuchumi tunaweza tukaongeza tija. Kwa uelewa wangu naona kama tutaleta mafanikio, maana kipindi cha nyuma tunalima, maji yanakuja mengi, mpunga unafurikwa, tunashindwa hata kupanda. Lakini kwa maelezo ya mkuu wa mkoa naona tunakoelekea sisi sote Mwamkulu tutapata tija.
Unahusika na nini? Maana kama alivyoeleza kwamba wengine wanasema kwamba hizi mbuga zinatekwa, zinataka ziwe zinalimwa miwa. Sasa hilo hatujaelewa, lakini mradi tena ni mzuri. Kama tukiendelea tu hivyo hivyo, kama mtu analima mara mbili kwa mwaka itakuwa njema zaidi.
Sababu bado hatujauelewa. Tumekuja kuona tu, yani tunaingiziwa mradi bila hata ya kuelekezwa vizuri. Inatakiwa hilo, kwa kuwa mkuu wa mkoa yupo, inatakiwa aelimishe vizuri ili kusudi tuelewe kwamba uko kimsingi gani, sababu watu bado Bado wana changamoto, mara hii mbuga inatekwa iwe ya kulima miwa, unaona. Sasa hilo sasa ndo bado sasa halijachukulia watu kwamba walielewe vizuri.